Asanteni sana wanabunge wa Jacaranda. Mimi nataka kuongelea vitu mbili.
Tunangojea saba saba.
Hizi vitu za Mheshimiwa Ruto kutuambia kila siku ametenga ametenga. Yaani huyu Mheshimiwa Ruto mahali ako saya anaona tu kama uko na payslip, deduction zikuwe mingi, mshahara ikuwe kidogo. Yaani pesa yote muendee, sisi mwenye unafanya kazi una sweat, lakini hakuna kitu unapata kwa mshahara. Saa hizi ndio huyo anataka kuimplement NHIF 2.75% tukue tena tunakatwa kwa mshahara. Sasa Bwana Ruto, wewe ulikuwa unatuambia wewe ni hustler mkubwa sana. Hii hustler yako umepeleka wapi? Sasa hii unataka kunyanyasa yule hustler wa chini, yule mtu anapata 10,000 anataka udeduct zote sikuje kwa government yako, ile hali yeye mwenyewe ako na familia, anataka watoto wake wakule, anataka watoto wake wasome, na wewe mwenyewe hiyo 10,000 unaiandama mpaka mtu mwenyewe anabaki na 5,000. 5,000 atalipa nyumba aje, atalipia mtoto wake school fees aje, na huyo mtoto wake atataka kukula. Tafadhali Mheshimiwa Ruto, kama ulienda kwa ofisi ukanyakua hiyo ofisi, tafadhali fanyia wananchi kazi kwa amani, wache hizi mambo ya taxation kila saa. Yaani ukiona mahali taxation inafaa unaingia hapo. Umetuonyongeza NSSF imefika 1080. Sasa hii ndio huyu umekuja NHIF unataka tukatwe more than 2.75%. Mheshimiwa Ruto, kwani wewe umerogwa ama hii pesa unasanya ukipeleka wapi? Unajua kuna siku Uhuru alituambia tusipigie huyu mtu kura. Kweli ilikuwa ukweli. Kwa sababu gani? Kumbe Uhuru alikuwa anamjua in and out. Saa hizi hata hujamaliza mwaka kwa ofisi, lakini deductions zenye zinakuja kwa government zimekuwa mingi zaidi kuliko mshahara napata. Saa hii mtu yeyote mwenye anafanya kazi na ako na mshahara kama 12,000, huyo mtu anaumia. Mheshimiwa Ruto, tafadhali enda kae chini ufikirie. Unga ndo huyu unapandisha usiku na mchana. Sijui ni yani wewe kila saa ni tax, kila saa ni tax, kila saa ni ukiamka unafikiria tu tax, ukilala unaamka tax.
Mafuta, stima,
Unaenda ng'ambo, trips zimekuwa kama sijui uko na bibi mwingine ng'ambo ama uko na shida gani? Sababu kila saa nje, kila saa nje. Hii pesa yenye unatumia kwa majuzi, Auditor General anasema kwa ofisi yako unatumia 8 million per day. Mheshimiwa Ruto, hata kama unakula nini, 8 million per day. Surely
shule ndio hiyo bei iko juu.
8 million per day.
Mafuta
Mimi ukinipea 8 million per day nitakula miaka 100. Wewe unakula siku moja. Which means ukimaliza miaka, for example, Ruto amalize miaka 10 kwa ofisi, utakuwa umetumia trilioni ngapi kwa ofisi? Mheshimiwa Ruto, kama umeshindwa na kazi, toka kwa hiyo ofisi, hata ikae blank bila mtu, kuliko tukae na wewe unajiita president na ilhali wewe mwenyewe utusaidii.
mtapeli.
Tafadhali, kama umechoka, amuka utoke kwa hiyo ofisi. Asante.